Seneta wa kaunti ya Tana River, Danson Mungatana, ametaka hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi ya wale wanaodaiwa kuhusika na ufujaji wa fedha katika mpango wa bima ya afya ya Umoja SHA. Akizungumza katika kijiji cha Hewani, kaunti ya Tana River, Mungatana amesema kashfa hiyo ni usaliti kwa wananchi maskini wanaotegemea mpango huo kupata huduma bora za afya, huku akisisitiza kuwa hakuna aliye juu ya sheria na kwamba wahusika lazima wawajibishwe. Aidha, Mungatana amemtaka waziri wa afya Aden Duale kuhakikisha wahusika wanakabiliwa na hatua kali za kisheria bila kuonea huruma.
Kumetokea wizi mkubwa sana katika mambo ya serikali ya SHA, hii Social Health Authority. Kuna pesa zimelipwa nyingi kwa watu ambao hawafai, hospitali ambazo hazifai. Na tumeona Mheshimiwa Waziri akitoa amri ya kwamba hizi hospitali, zile hospitali ambazo zimelipwa ambazo hazifai kulipwa, watu hao watolewe kwa list na waweke kwa wakuwe blacklisted na wasipatiwe pesa mpaka mambo yarekebishwe. Lakini I want to challenge Waziri Aden Duale, rafiki yangu, kama mtu ameiba pesa na umeona mtu ameiba pesa, kwa nini hao watu wasikamatwe? Kwa nini wasikamatwe tusikie wamepelekwa mbele ya koti? Kwa nini hao watu wasikamatwe? Yaani sisi tunakatiwa pesa kwa mishahara kulipa waizi. Alafu the only thing that is happening, ati mnawatoa kwa list ya watu wa kulipwa. Hii ni makosa. Kwa sababu all of us tunaenda hospitali, haswa sisi ambao tuko huku vijijini, tunataka hii SHA ifanye kazi sana. Na tukisikia watu wanaiba, sisi kama viongozi we are very sad. And it is the work of the executive wasukume hii mambo, wale watu wanahusika washikwe, wakamatwe.
Farida Ali nikiripotia runinga Nisa, Mombasa.
Unatazama Anisa TV.